Wakenya, nataka muelewe, nataka leo niwachanue hii mambo ya siasa, mwezi elewa. Siasa inaendelea saa hii upande wa opposition, ni siasa tamu, nawaambia Wakenya. Siasa saa hii ndio imeshika. Nataka niwakumbushe Wakenya hivi. Hii siasa ya opposition, mara hii wiki nimesikia wakisema opposition hawako pamoja. Sasa nataka muelewe hivi vizuri. Rigathi Gachagua ameconfirm, ametengeneza two presidents hapa Kenya. Na Rigathi Gachagua ni mwanasiasa. Rigathi Gachagua akishika mic, yeye anajua kuongea. It's a really politician. I'm telling you. Rigathi Gachagua akishika mic hivi, yeye anajua kutengeneza maneno. Kwa nini nimesema hivyo? Wakenya hapa sasa ndio nataka muelewe. Muache ku criticize Rigathi Gachagua. Gachagua ako sawa. Gachagua anatengenezea Matiang'i China. Hii wiki mzima saa hizi mnaona ni Matiang'i anaongelewa kila pahali. Kwani Rigathi Gachagua unafikiria ni mchezo ako nayo? Amesema wacha kwanza niguse Matiang'i kidogo, kwanza nimtengeneze. Kwa sababu amesema yeye ndiye anatengeneza president. Hii ni njia moja ya kutengeneza president. Kwa sababu saa hii mnaona kila pahali watu hawaongelei Kalonzo, watu hawaongelei Martha Karua, watu hata hawaongelei mambo ya government, hata watu wa government wanaongelea mambo ya Fred Okengo Matiang'i. Hiyo ni njia moja ya kufanya watu wa understand Fred Okengo Matiang'i yako kwa ballot 2027. Mimi nawaambia Rigathi Gachagua ni mwerevu sana. Saa hii Rigathi Gachagua anatengenezea Fred Okengo Matiang'i mambo ya kura, kwa sababu ameconfirm yeye anatengeneza presidents. So president wa tatu Rigathi Gachagua anatengeneza ni Fred Okengo Matiang'i. Wananchi, hii maneno hamwezi elewa. Kwa sababu Rigathi Gachagua ukiona akiongea, hamuwezi tembea hapa kwa mikutano, mkae kwa boardroom, mkae wapi, muweke kwa social media pictures at the 6th. Ndio watu wa concentrate na hii the 6th Matiang'i. Waanze kuongea mambo ya Matiang'i. Na huyo ndio Rigathi Gachagua. Unajua watu wengi hapa hamucha understand Rigathi Gachagua alikuwa anasema nini. Sasa mimi ndio nawachanua. Rigathi Gachagua anataka kuweka Matiang'i akuje juu ahead of everyone. Ndio watu waanza kusema huyu ndio Fred Okengo Matiang'i. Sasa hivi watu wote Kenya mzima mna concentrate kwa Fred Okengo Matiang'i na Gachagua. Na mnasema Gachagua anagonga Fred Okengo Matiang'i. Gachagua alisema wacha tu nikuaruse kidogo hivi, ndio watu wa nipeleke the minds of people hapa. Hii inaitwa chess ground. Mimi nawaambia Wakenya, na ukiangalia Rigathi Gachagua saa hii, mimi nawaambia Fred Okengo Matiang'i akijibu Rigathi Gachagua anamwambia sisi tuko pamoja, hakuna makosa imefanyika, sisi opposition tuko pamoja. Na sasa niulize Wakenya, mbona nyinyi mna criticize Rigathi Gachagua na amesema kabla hajamaliza akasema I know how to make president. And that's the reason why nawaambia saa hii Matiang'i ako all over. Ako kwa news, ako everywhere, entire Kenya ni Matiang'i anaongelewa karibu wiki mzima. Wakenya mimi nawaambia Rigathi Gachagua saa hii ana prepare Matiang'i coming 2027. Na ana prepare Matiang'i kwa Wakenya coming 2027. Hata government hii haiwezi elewa. Kwa hivyo watu wanatokea kila pahali wakisema oh, opposition imeanza kugawanyika. Oh, opposition saa hii Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua hawako pamoja. Hiyo ndio Rigathi Gachagua alikuwa anataka Wakenya waanze kuongelelea. So that alete Matiang'i kwa kiwango ingine Wakenya muelewi. Pande hii mnaona wamekosana, lakini hiyo ni njia ya kutengeneza Fred Okengo Matiang'i vile ataingia kwa ballot 2027. Na mimi nawaambia ile mambo ya Rigathi Gachagua anasema ati Matiang'i aliingia Jubilee, ati Matiang'i angefaa kuwa na chama yake. Sio hivyo. Mnataka kuniambia kwani Rigathi Gachagua hajui Matiang'i anasimama na Jubilee? Ameleta hiyo narrative ndio Wakenya warudi wote kwa Matiang'i ili chess ground ya Matiang'i ipande juu. Wakenya elewa hii maneno. Thank you very much.